Watu ni wengi, watu ni wengi sana ambao wamezidi kutuendelea kuonyesha support ambayo imekuwa ni unconditional kiukweli. Lazima tuwapongeze na tuwape hongera, lakini pia tuseme shukrani kwa kuendelea kusubscribe, lakini pia bila kusahau ku like video, kuendelea kushare video zetu kwenye group za Facebook, WhatsApp, Instagram, lakini pia katika sehemu zile ya platform ambazo zimekuwa zikizidi kutuonyesha upendo ambao watu wengi wengi wamekuwa wakiufanya ndani ya Mugisports. Hii ni Mugisports, chimbo pekee ambalo litakuwa likikuletea taarifa, uchambuzi, lakini pia ubunifu mpya ambao wa taarifa, lakini pia kile ambacho kinazidi kufanywa ndani ya soka letu, kwa sababu sisi ndo sisi na sisi ndo ambao tuna chance kubwa ya kutengeneza soka letu kuwa katika next step, kufanya mpira wetu ufanane na ule wa Ulaya ambao tumezidi kuupenda kila kukicha. Juzi hapa Arsenal ametoka kusare, lakini hicho sio kitu ambacho tumekuja kukiongelea hapa leo ndani ya Mugisports. Leo nakuletea a breakdown ya kile ambacho kinafanywa na timu kubwa yenye historia kubwa ndani ya Tanzania, wenyewe wanawaita wafalme wa soka. Hawa ni Yanga, watu ambao wamekuwa wakibadilisha kila kitu. Kila ambacho anakigusa Yanga kinapendeza, kila ambacho kinaguswa na Yanga kinapendeka. Kwa hiyo ni breakdown ambayo nimekuletea kile ambacho kimefanywa na Yanga kuanzia mechi yao ya kwanza ya msimu huu hapa dhidi ya Kaizer Chiefs, kwenye mechi ambayo ilikuwa ni siku ya mwananchi. Yanga wamefanya vitu ambavyo ni vikubwa sana. Naamini mimi na wewe tunakubaliana kile ambacho kimefanyika na Yanga ni outstanding kiukweli. Watu wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa, vina mabadiliko, lakini pia vinabadilisha kabisa taswira ya soka, inabadilisha kabisa kile ambacho tumekuwa tukikiona katika soka letu la ndani. Kwa hiyo sisi ndio ambao tuna chance ya kutengeneza mpira wetu kama vile ambavyo Yanga wanazidi kuonyesha ile ambayo mfano wa dhati. Mifano mingi imefanywa na Simba, tumeona imesaidia kukuza soka, lakini pia Yanga wanaendelea kuonyesha mfano mkubwa kabisa ambao ndani ya Tanzania bado hatujauona, ni modern football ambayo imekuwa katika namna ambayo watu wengi wanajiuliza hichi kitu kipoje, hichi kitu kina madhara gani, hichi kitu kina faida gani? Leo tumekuletea breakdown ndani ya Mugisports. Tuambie nini ambacho unakiona kabisa ambacho Yanga wanakifanya nchini hapo kwenye comment sector. Tuambie nini ambacho unakiona, tuambie unaelewa nini ambacho kinafanywa na Yanga. Je, tunachokizungumza ndani ya Mugisports kinaendana na mawazo yako? Hii ndio chimbo pekee na hii ndio sehemu pekee ya kuzungumza hivyo vitu ndani ya comment sector hapo chini. Tuambie, tutukane, tuambie ukweli, turekebishe kila unachokiweza. Ndani ya Mugisports tunakupa hiyo chance. Endelea kufanya kuwa nasi ndani ya Mugisports, tutakwambia vile ambavyo tunakiona kinaendelea katika ndani ya soka la Tanzania. Yanga amecheza mechi almost zisizopungua 5 mpaka sasa ambazo tumeziona kwa macho. Yanga amecheza na Kaizer Chiefs, lakini pia Yanga amecheza na Azam, lakini pia Yanga akacheza na Simba, bila kusahau KMC, lakini pia Yanga amecheza na ASAS kutoka Djibouti, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nini ambacho kinafanyika. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nitakuwa mnyimi wa fadhila bila kupongeza scouting ambayo Yanga wamekuwa wakiiweka. Unajua kitu ambacho kipo lazima tukisifie kwamba Yanga walichokifanya na wanachokifanya na wanazidi kukifanya ni kuonyesha kwamba wana uwezo wa kwenda sehemu yoyote na wakaenda kukuletea wachezaji wazuri, wachezaji wazuri kama Maxi Nzengeli, mchezaji mzuri kama Pacome Zouzoua, wachezaji wazuri kama Yao Yao, na wachezaji ambao wanauleta ubora ndani ya nchi. Kitu ambacho kimefanywa na Simba miaka ya nyuma kidogo hapo, uwepo wa Chama, uwepo wa Miquissone, uwepo wa kina Mugalu, uwepo wa kina Kagere, ni uwepo wa wachezaji ambao walikuwa na quality kubwa sana ambayo ilibadilisha soka kwa upana mkubwa sana ndani ya Tanzania. Hicho kitu bado kinaendelea kufanywa na Yanga. Simba pia wanaendelea kufanya kwa kutafuta kwa kuongeza ile scouting department yao, lakini pia Yanga wanaonyesha kabisa kwamba katika hii miaka ya karibuni wao wana uwezo mkubwa wa kwenda kuchagua mchezaji yoyote na akaja akawika ndani ya kikosi cha Yanga. Hii breakdown ya leo ambayo nimekuletea ni kichwa cha habari ambacho kinazungumza kwamba Yanga na mpira wa kisasa. Kwa kiukweli Yanga wanaonyesha mpira wa kisasa ukiangalia katika namna ya formation ambayo wanaicheza. Formation ambayo wanaicheza Yanga inaruhusu a position rotation, yani Ndani wakiwa wanacheza mpira wanaruhusu wachezaji kubadili sehemu za uchezaji. Kwa mfano tumeshuhudia Ulaya kwa kuona kabisa katika mifumo hii mipya ya modern football, watu wanabadilisha wachezaji wa aina ya mabeki kuingia kwenye sehemu za midfield, lakini pia midfielders wakiingia kwenye sehemu ya beki. Tumeona Manchester City na Pep Guardiola akifanya hivyo. Mara nyingi tunaona kabisa akiinvert wachezaji kutoka kwenye eneo la beki kwenda katika eneo la midfield. Tumeona msimu unavyoelekea kuisha, msimu uliopita Klopp, Jurgen Klopp naye akifanya hivyo kwa asilimia kubwa ya msimu wa Arsenal wamefanya hivyo na Zinchenko mpaka pale ambapo kaumia. Kuelekea msimu unapoelekea kuisha, Arsenal wakimtumia Partey kama fullback, alikuwa akiwa na uwezo mkubwa sana wa kuingia katika eneo la midfield. John Stones akitokea eneo la kati la beki pale Man City amefanya hivyo. Lakini Yanga leo tunaona kitu kipya na kitu kigeni ambacho pia hata Ulaya hatujakiona. Winga moja ikivunjwa na kuingia na kuongeza nguvu kabisa katika eneo la kati la kati la juu la uwanja, eneo la attacking midfield, wakiongezeka wachezaji ambapo winga moja ikiongezeka katika eneo la attacking. Tumeona hivyo akiwepo Max Nzengeli katika eneo la attacking, lakini tumeona kabisa position rotation ya Zouzoua na Aziz Ki, position rotation ya Aziz Ki na Max Nzengeli akiwepo katika eneo la midfield, wakiwepo katika eneo la wide ya uwanja, wana uwezo mkubwa wa kuvunja winga, lakini pia na kuingia katika eneo la kati ya uwanja. Sehemu ambayo itavunjwa winga na mtu kuingia kwenye eneo la kati la uwanja, basi hiyo sehemu itaenda kuwa covered na mtu kama Kibabage, lakini pia Lomalisa, lakini pia mtu ambaye kaonyesha ana uwezo mkubwa wa kufanya mfumo wa hivyo uchezwe vizuri ndani ya Yanga ni pale ambapo Max Nzengeli akicheza juu ya Yao Ouattara, kwamba Ouattara anaenda kupanda kwenye eneo la juu kabisa ambalo linatakiwa kuwa la winga, anaenda kucover hiyo space na wakati midfield akiwa ameingia kwenye eneo la kati la uwanja ambapo tulitegemea awe katika wide position. Kuna wakati Yanga watahitaji kucheza katika wide position kwa kumtumia Moloko, lakini pia kwa kutumia winga zingine ambazo ni natural winga, lakini kutumia watu kama Max Nzengeli, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuingia katika eneo kubwa la midfield na kudrop, kuchukua mipira, lakini pia kupandisha timu ni kitu ambacho ni kigeni ndani ya mpira wetu wa Tanzania, na tumeona kabisa Yanga wakikifanya katika ubora ule ule. Kwa hiyo katika kitu ambacho kipo katika Yanga hii mpya ni kwamba formation changes, lakini pia position rotation ambayo imekuwa ni kubwa sana. Yani tuseme kwamba katika Kiswahili fasaha, mabadiliko ya nafasi ndani ya uwanja, wachezaji ambapo wanapokuwa wakihamia kwenye nafasi nyingine, Yanga wameonyesha wana uwezo wa kufanya hivyo hicho kitu kwa upana mkubwa na kwa ukubwa mkubwa, kwa maana kwamba tunaona Max Nzengeli kile ambacho anakuwa akikifanya. Lakini pia player rotation, uwepo wa Max Nzengeli, uwepo wa Aziz Ki, uwepo wa Pacome Zouzoua ni katika eneo la juu la uwanja, lakini pia uwepo wa mabeki ambao wana uwezo unaokaribiana unafanya Yanga kuwa katika nafasi nzuri, kwa maana ya kwamba wana uwezo wa kucheza mechi na wa kushinda bila kuwepo katika wachezaji wale wale. Wanaweza wakabadilisha wachezaji na wakashinda, kwa maana ya kwamba tunaweza tusiwe na Mwamnyeto akacheza Job tukashinda, lakini tunaweza tusiwe na Baka akacheza Mwamnyeto tukashinda. Kwa hiyo ubadilishano na space na rotation kwa wachezaji unawafanya Yanga kutokuwa kutabirika, kwa maana ya kwamba utabilikaji wa aina ya mchezaji unabadilishwa na mchezaji mwingine. Kwa hiyo player rotation ya wachezaji ndani ya Yanga kunabadilisha kwa ukubwa mkubwa ile hali ambayo ya kutengeneza utabilikaji katika namna ambayo imekuwa ya ajabu sana. Arsenal wamecheza mpira msimu uliopita kwa mafanikio makubwa, lakini msimu huu hapa Arteta alionekana kabisa akitafuta namna ambayo itafanya timu isitabilike. Kwa hiyo aina ya wachezaji anawabadilisha katika sehemu position ambazo zimekuwa za ajabu kidogo, kwa maana kwamba tunatakiwa kuona kile ambacho kinafanywa na Arsenal kikifanikiwa, kwa sababu kinaonekana ni massive, ni kitu kikubwa.
Lakini pia Yanga wametuonyesha hicho kitu, kwa maana wana uwezo wa kubadilisha wachezaji muda wowote na wakafanya kitu chochote kikubwa, kwamba tunaweza tusicheze na Aucho tukacheza na Mkude tukaona tusione difference. Tunaweza tusicheze na Azizi Ki tukacheza na Pacome tukaona tusione difference yoyote. Tunaweza tukacheza winga ya Max Nzengeli, lakini pia tunaweza tukacheza winga ya Jesus Morocco na tusione difference. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa na ni kitu ambacho kinatengeneza kutokutabirika ndani ya Yanga. Lakini pia quality ya wachezaji kama nilivyozungumza, Yanga wana kitu kimoja ambacho ni kikubwa. Ile scouting yao imekuwa ni identity kubwa ndani ya Yanga, kwa maana kwamba wanatengeneza timu ambayo wanawatengeneza wachezaji wanaowajua wao. So it's like wanatengeneza ubora wa kikosi kwa kutafuta wachezaji ambao wana quality kubwa. Kwa hiyo ni kongole kwao na sifa kubwa ambayo tunawapa viongozi wa Yanga. Lakini pia Rais Engineer Hersi ameonekana kabisa ni part kubwa katika scouting, na yeye anaonekana akiongeza nguvu katika kutafuta wachezaji wazuri, na naye anapewa kongole kwa kile ambacho kimezidi kifanyika. Kitu cha mwisho ambacho tumekiona kabisa tukiona katika hii Yanga mpya kwamba uhatari wake ni upi, ni kwamba consistency. Yanga wameonekana wakicheza na Kaizer Chiefs wakicheza aina ya mpira ule ule, lakini pia Azam wameonekana wakicheza mpira aina ule ule. Simba tumeona namna ambavyo walisafa kupata mpira, lakini KMC pia tumeona namna ambavyo walisafa kupata mpira. Asas ilikuwa ni disaster kiukweli. Yani ilikuwa ni hatari kwa sababu Yanga waliwatawanya wale Asas sehemu yote ya uwanja, waliwaweza kuwawini katika kila kitu cha ambacho walikuwa wakikifanya Yanga. Aina ya magoli ambayo wanayafunga ni magoli ambayo yanaonekana kabisa. Mwanzo Yanga walikuwa wakipata shida ya magoli, lakini baada ya kocha kwa Gamondi Miguel kwenda kudai kwamba ataenda kubadilisha kile ambacho amekiona katika timu na kuongeza katika ukubwa mkubwa wa ukufungaji wa magoli, tunaona kabisa Yanga wakibadilika na kwenda kutengeneza aina kubwa ya ufungaji, kitu ambacho ni kikubwa ndani ya timu. Na ukiangalia kwenye magoli ambayo yanafungwa, kwa mfano kama goli alilofunga Hafiz Konkoni ni goli ambalo ka press mpira, it's easy pressing, kitu ambacho kinakwambia kwamba tumesha watoka mabeki wote na sasa tupo tunafunga goli ambayo ni rahisi. Ni magoli ambayo yanafanyiwa kazi mazoezini, ni magoli ambayo yanakuhitaji urudie kile kitu ambacho unakifanya mara nyingi ili uweze kwenda kufunga, kwa sababu unavyoenda kupress mpira una golini hamna mtu, ni kitu ambacho ni kikubwa na ni kizuri katika ufungaji. Na tunaona kabisa mabadiliko kwa Clement Mzize, anafunga goli la kichwa, goli ambalo ni kubwa na ni goli ambalo linakuambia kwamba sasa hivi confidence inarudi. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji ambao na uwepo wa kufunga magoli mengi kunawapa confidence Yanga kwa kwamba kila kitu ambacho wanakifanya kitaenda kuleta mabadiliko na mafanikio makubwa huko mbeleni. Kama ulizani una uwezo wa kuchukua ubingwa kirahisi, kwa maana kwamba ukazani Mayele ameondoka basi Yanga wataenda kukupa ubingwa tu kirahisi, basi nadhani nikwambie tu kwamba umekosea, na hiyo sehemu ambayo upo na umekaa comfortable ukisubiri mvua ama ukisubiri meli, anakwambia bwana, upo airport na unasubiria meli, kwa sababu Yanga wana main business. Yanga wanaonekana kabisa wa hawataki kuacha kitu msimu huu hapa. Yanga wanaonekana kabisa wakitengeneza difference ambayo italeta ugumu kabisa katika challenging ya ubingwa. Lakini pia Yanga wanaenda kucheza na Al Merrikh ambayo tumeona kabisa Yanga wakiwa ahead kwa Al Merrikh, kwa sababu kwamba yes, Al Merrikh wanafanya investment kubwa, but Yanga pia wanao wamefanya investment ambayo ni identical, lakini pia ni statement investment, kwa maana kwamba uwepo wa Miguel Gamondi ndani ya timu kunatoa statement kwamba mpira tunaocheza ni hatari, lakini pia uwepo wa wachezaji ambao wamewasajili Hafiz Konkoni, Pacome Zouzoua, lakini pia uwepo wa Max Nzengeli unakupa statement kwamba we mean business. Na msimu huu Yanga anaonekana kabisa wakija katika namna ambayo ni very dangerous, kwa maana timu ambazo zitakuwa hazijajipanga vizuri kucheza na Yanga basi zitakuwa zikipigwa tano. Wenyewe wanakuambia 5G. Ni hatari sana, kwa sababu wenyewe wanakuambia sasa hivi hawatumii vitu vingine, kitu chochote wanachotumia wao ni mkono. Wanakuambia wape sabuni, kwa sababu wanachokitumia wao ni mkono. Kwa ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia tuseme ndani ya Mugisports tunakiona kabisa kinaweza kuleta katika madhara makubwa kwa timu ambazo zinakuwa hazijajipanga kukutana na Yanga ya msimu huu. Ni Yanga mpya na katika ubora ambao ni wa kitofauti na ni ubora ambao wa kisasa.
Ogopa timu ambayo inacheza mpira wa kisasa lakini pia consistency ikiwepo, kwa maana kwamba madhara ambayo utakuwa mkiyapata ni kwamba ni kama hivyo ilivyozungumzwa goli 5-5. Hii ni Mugisports, endelea kuwa nasi, tutaendelea kuletea videos ambazo zinakuwa zikitengeneza uwepo kabisa wa mambo ya asilia ya vile vitu ambavyo vinakuwa vikionekana katika soka letu, lakini pia tutaendelea kukwambia yale ambayo yamekuwa yakijiri, lakini uchambuzi ambao umekuwa ni yakinifu na unaoeleweka katika namna ambayo imekuwa ni ya kuvutia sana. Sisi ndo Mugisports, watu ni wengi na watu ni wengi sana.